Power.
Sherehe ndo tunaimalizia design hii, na hapa tuko na baba yake ya mtoto ambaye tena alikuwa MC wetu wa siku ya leo. Ametuwakilisha vema, haki ya Mungu. Tulifanya sherehe ya kwanza ya mdogo wake au huyo ambaye tumemfanyia leo, anaitwa Blessing.
Blessing. Ndio.
Na leo ni sherehe ya dada yake ambaye anaitwa Ruth.
Ndio.
Uliona vipi mpaka ufanye sherehe nyingine ya dada yake? Nini kilisababisha?
Cha kwanza mimi naweza nikasema ya kwamba mimi nilikuwa down kabisa. Nilikuwa down kwa sababu gani? Kitu kama haya kikubwa tuliwahi kumfanyia alipokuwa na mwaka mmoja. Lakini alipofika miaka 5 mama yake akasema ya kwamba lazima tufanye hivyo. Si unajua tena tulimwaga mengi sana kwa sherehe ya kaka yake.
Kabisa ya.
Unaona, nikaonekana kwamba niko down, nikasema hii labda tu anunulie tu keki tu na wenzake, lakini mama akasema hapa hapana. Najua mama ni mama. Unaona, akaweka kaubabe kidogo hivi kusema mpaka apendeze pendeze. Nikasema sawa, kuna shida kwa Kwangwe benki huko. Kwa hiyo ni poa tu.
Ni poa ya.
Japokuwa mambo yenyewe hayo ni magumu magumu, lakini tunamshukuru Mungu, tumefurahi kabisa ya.
Magumu magumu ya. Nzuri sana.
Tumefurahi.
Wageni ambao wametutembelea leo, neno gani unaweza ukawaambia la mwisho mwisho?
Asante. Kwa kweli kwa wageni wangu naweza nikasema kwamba nimeshukuru sana kwa kuja, kwa maana hii ni alama ya upendo na inafurahisha sana kama vile mzazi kuona unaita watu, unajua kwamba kuna watu wanaweza ka show up, sababu kuna wazazi wengine hawana watu na wanatamani wapate watu. Lakini ninatoa tu shukrani zangu za dhati kwao pia, na bila kusahau vijana wa Power TV ambao wamekuwa mahali hapa. Kwa kweli nilianza kuona experience yenu, na nikaanza kuona kabisa na utendaji kazi wenu ulio sahihi tangu tulipokuwa na sherehe ya mdogo wake huyu, kiki bwana bwana hiki ya fujo fujo hiki blessing.
Kabisa. Ndio.
Na hapa tena naona kabisa yani mambo ni hatari. Nikijiangalia angalia hapa naona kwa kweli maombi yangu ni kwamba muendelee tu kwenda juu. Na naweza nikaambia watu wanaotuangalia kwamba Vijana Power TV ni watu poa kabisa kwa kukamera ikiwa na sherehe, walike wako hapa. Na kwa wapendwa wote ambao mnaniangalia, tunashukuru na tunapenda. Muendelee pia na nyinyi kuwafanyia watoto, lakini msisahau kuwaita Vijana Power TV. Asanteni sana.
Asante sana, sherehe ilikuwa safi sana, na siku nyingine kama ukiwa na sherehe usisite kutualika, tupo tayari.
Asante sana. Ndio. Ndio. Asante sana. Siwezi kabisa.
Haya, asante sana, asante sana.
Asante, tunashukuru. Asante sana.
Ndio, jitambulishe kwa majina.
Kwa jina mimi naitwa Abecha.
Ndio,
Nilikuja kusherekea sherehe hii ya birthday ya Rusi kwa sababu ni mtoto ambaye anakuwa ananikumbuka sana kibao.
ndio
Yaani asipoliona lazima aniulizie, "Oh, anko haonekani, anko vipi?" Kwa hiyo anaponiona huwa anafarijika.
kabisa
Kwa hiyo ni mtoto ambaye nilimuona ni mkarimu na inabidi kumpongeza na kumpa nguvu za kuendelea kuwa na ukarimu ule, sababu sio watoto wengi wenye akili kama ya kwake.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo sherehe ilipita vizuri, tumemaliza na hivi ndio tunaelekea mwishoni kabisa.
Oh yeah. Na unaweza ukatuambia Ruth ametimiza miaka mingapi?
Kwa sasa ameeneza umri wa miaka 5.
Umri wa miaka 5. Tutarajie na wewe kufanya sherehe kama hii kwa mtoto wako?
Ya, hicho kitu lazima kitafanyikaga. Huyo ni mpango, ni kawaida.
Kitafanyikaga. Ushauri gani unaweza ukatoa kwa wazazi ambao waga wafanyie watoto wao sherehe kama na hizi?
Ya, kwa kifupi naweza kusema kwamba ni lazima wazazi wanafanya kitu kama hiki kwa sababu huwa kinawapa watoto moyo wa kukutanana.
Kabisa.
Yaani kunakuwa na kitu ambacho ni kigeni kwa sababu maisha ya nyumbani na hapa Marekani vinakuwa ni vitu tofauti. Kwa hiyo hakuna vitu ambavyo tunaweza kusingizia labda hiki hatuna, hiki tunacho, kwa sababu inakuwa ni alama mojawapo ya kuwafurahisha watoto nao pia wajisikie kwamba wanapendwa na wazazi.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Asante sana brother.
Kazi njema.
Asante sana. Pamoja sana.
Nawaamini. Vijana Power.
Asante.
Kwa jina ninaitwa Elizabeth.
Wewe ndo nani wa huyu mtoto Ruth?
Kusema kweli mimi ni shangazi yake kabisa wa huyu mtoto.
Ni kitu gani waga unapendezwa nacho kwa Ruth?
Niseme kwa kweli huwa ninapendezwa na Rusi jinsi alivyo tu yeye mzima kwanza. Hiyo ni cha kwanza.
Ndio.
Na jinsi alivyo kisura kama mimi shangazi yake.
Oh yeah, mashallah.
Yeah. Kwa kweli siwezi kujidharau kitu kama hicho.
Yeah. Na cha pili huwa nikifurahiwa naye sana kwa maana kuna kuaga hata mara nyingi nikifika hapa nyumbani tu yeye ndo kwanza kunishabikia sana. Oh, auntie.
Wow.
Anaanza kuniambia vitu mbalimbali, sijui shuleni kwao kumepitikana nini, sijui vitu kama hivyo. Kwa kweli ninafurahiwa sana.
Asante sana. Ushauri gani unaweza ukawaambia na wale wakina mama ambao waga wafanyie watoto zao sherehe kama na hizi za kukumbuka siku ya kuzaliwa?
Kusema kweli baadhi ya hawa akina mama ambao labda hawajawahi kufanyia watoto wao sherehe kama hizi, na mimi pia nikiwemo.
Oh.
Ndio.
Kwa nini sasa waga haupendi kufanya vitu kama na hivi? Maana ni vitu ambavyo vinafurahisha.
Unajua kuna kitu kimoja labda ambacho kinatusumbua sisi kama wazazi.
Ndio. Kabisa.
Kwa mfano, si unaona kaka yangu kwa siku ya leo, au sio leo tu, alimfanyia kwanza mtoto yule wa kiume, alafu tena akamfanyia huyu wa kike.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi kwa mafikira yangu na kiharaka haraka ninafikiri kwa sababu akingali na mzigo mdogo, akingali na watoto wawili tu. Sasa mimi ambaye ninahesabu watoto 6, sijui watoto 7, mimi sidhani kama ninaweza kufanya shughuli kama hii kwa kila mtoto kweli kabisa. Labda pengine anapokuwa kwamba ametimiza miaka yake, hata sikufanya shughuli kubwa kabisa, huwa ninanunua kwa ile miaka yake keki kidogo, na wenzake wawili watatu wanafanya birthday, wanasherehekea kwa hilo.
Ndio.
Yes.
Vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mzigo ni mkubwa kabisa.
Kweli kabisa ninaona mzigo ni mkubwa kabisa.
Oh, okay. Naona hii ina make sense, ina make sense kabisa. Kitu gani umekigundua kwenye sherehe ama kimekufurahisha ama ambacho kikijakufurahisha?
Hapa.
Ndio.
Kwa kweli siwezi kusema kuna kitu ambacho labda hakijanifurahisha kwa sababu tumekula, tumeshiba. Yeah. Tumefurahi. Kwa kweli sidhani kama ninaweza kupata jambo hata moja ambalo ninaweza kusema kwamba hili sijalipenda. Kila jambo hapa kabisa nimelipenda na najisikia kwamba nimenenepa.
Oh, yeah. Oh, yeah. Asante sana. Hivi Ruth ametimiza miaka mingapi?
Sasa hivi Rusi ametimiza miaka 5.
Oh, miaka 5. Asante sana kwa muda wako. Tutaendelea kuwasiliana zaidi.
Ndio, na mimi ninashukuru pia hata kwenu nyie mmenifariji sana kwa kweli.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Asante.
Mungu azidi kuwabariki na hii kazi.
Amen. Ndio.
Yeah, asante.
Asante sana mama, pamoja sana.
Tuko pamoja.
Amen. Tumepata baraka nzito nzito kutoka kwa mama zetu ambao wanaona umuhimu wa kazi ambazo tunazozifanya. Hata we mtazamaji, ukiona sherehe yote usisahau kutu contact. Karibu karibu. Unaitwa nani?
Sawa, mimi naitwa Kenjana Witambia, mimi ndio mjomba Ruti. Nimekuwa na mimi pia kusherekea pamoja na nyinyi kwenye sikukuu hii ya Happy Birthday.
Oh yeah. Kitu gani ambacho umekipenda kwenye sherehe hii?
Sherehe yote naweza sema ilikuwa inapendeza tu kuanza mwanzo hadi mwisho.
Ndio.
Kwa sababu niliona watu wote wanachangamka.
Kabisa.
Na hiyo ni ishara ya kuonyesha kama kitu ni kizuri sana.
Una ushauri gani kwa wazazi ambao hawafanyii watoto wao sherehe kama na hizi?
Sio vizuri, ni vizuri kila mtu kujikaza afanye sherehe kama hii.
Kabisa.
Kwa sababu inaleta kwanza watoto wenyewe kujuana, kwa sababu wanakutana watoto kutoka eneo mbalimbali, wanakutana nafasi moja na wanafanya kundi sawa vile wandugu.
Ndio. Ndio. Maana kuna wazazi wengi wanasema hawaoni umuhimu wa sherehe kama na hizi. Kwa wanasema wana watoto wengi, Wewe unaweza ukasemaje? Tatizo inaweza ikawa watoto, ukiwa na watoto wengi huwezi ukafanyia mtoto wako sherehe.
Hapana, naweza sema hiyo inaweza kuwa mojawapo ya sababu, lakini sababu ya msingi na zaidi ni kuona kama ni kufuatana na asili, mila na desturi.
Ndio.
Unajua hapa mambo mengi sana ni mapya hapa.
Kabisa, ndio.
Sasa kwa hiyo unajua msante communautaire wanafundisha kama kutoa kitu ambacho kinaisha jenga ndani ya mtu, kinaisha fanya msingi mzito, kinaweza omba miaka 100.
Ndio. Ndio. Oh.
Kwa hiyo watu wasichoke, entraînement iendelee kwa jinsi watu wanavyoendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua Wazazi watajitahidi kusahisha kidogo kidogo, ila sio rahisi.
Kabisa. Ni kweli. Asante sana kwa muda wako, tutaendelea kuwasiliana. Asante sana. Hii ni Vijana Power TV, ndo bado tunaendelea na interviews za wajomba ama ndugu zake Ruth ambao wamefika kwenye sherehe hii kuja kumsabai, kumpa ile hongera nini na nini, vitu kama na hivyo. Mambo mazuri kabisa. Hata na wewe ukiwa na mtoto wako ni vizuri kumfanyia sherehe kama na hizi, zinapendeza zaidi. Naona bado ndugu zake bado wanaingia ingia, ndo wanakaribia kwenda. Yeah. Ndo wanapitia pitia hapa Vijana Power TV, tuwaulize maswali 1 2 3 kuhusiana na sherehe hii. Hivi unaitwa kwa jina gani au mama nani?
Mimi kwa majina naitwa Masoka Asokolo, lakini maarufu naitwa Mama Bernard.
Soka Sokola. Mama Bernard. Kwenye sherehe hii kulikuwa mambo mengi. Kitu gani wewe ambacho umevutiwa nacho zaidi?
Nilivutiwa na jinsi mtoto alieneza miaka 5, manake alieneza mwezi wake wa kuzaliwa, na hivyo nafurahi sana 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 tena sana.
Kabisa. Vizuri sana. Imegundulika kuna wazazi wengi hawasherehekei sherehe kama na hizi. Yeah, wewe unaweza ukawashauri vipi?
Wazazi wale ambao washerekee
Birthday za watoto wao.
sherehe kama hizi
Yeah.
mimi naweza washauri wakuwe wanaendelea kufanyia watoto masherehe kama hii.
Ndio. Ndio. Masherehe kama na haya kwako yana umuhimu gani zaidi?
Mimi kwangu yana muhimu sana,
Umuhimu gani? Kama nini?
yana muhimu kwa Mama Rusu sicheki. Yana muhimu kwa sababu watoto ni kufurahisha watoto.
Kabisa. Okay. Kwa hiyo sherehe kama hizi ni muhimu kwa watoto tu au na wakubwa pia?
Hapana wakubwa, watoto,
Kwa nini watoto na sio wakubwa?
kwa sababu watoto ndo watoto wangali kwa sababu mtoto na mkubwa wako tofauti.
Ndio. Oh, okay. Mmesikia wakubwa. Nyinyi no birthday. Au sio bwana? Nyinyi ni lunch tu, msubiri lunch, vitu kama na hivyo. Birthday kwenu hivi nikuite mama nani ama da ama hujazaa?
Mie nishazaa watatu.
Oh, watoto wangapi sasa hivi? Watatu. Congratulations dada. Na tutafanya birthday ya mtoto siku gani?
Hatujajua, usubiri nitakupigia tu simu.
Asante sana. Tupo hapa kwa ajili yako. Sherehe ilikuwa fresh kabisa, imeondoka vizuri. Kitu gani ulichokipenda kwenye sherehe hii?
Kitu ambacho nilipenda gisi wazazi waletea mtoto gifti na gisi walimtengenezea, maana kila kitu wamefanya nimekipenda kabisa.
Ndio. Vizuri sana, vizuri sana. Hizi sherehe ni za birthday ni nzuri kwako ama unaona hazina umuhimu?
Mimi naona hii ni mzuri kwangu kwa kuwa unafurahisha watoto nao.
Kabisa.
Ndio.
Vipi kwa wakubwa na penyewe?
Kwa wakubwa, ya na kwa wakubwa ni sawa.
Ni sawa. Na wenyewe inawafurahisha ama ina umuhimu gani kwa wakubwa?
Kwa wakubwa naona kama tunakuja support kama mwenzetu, kama gisi na mimi nitaweza kuwa nayo na anakuja kunisupport.
Oh, vizuri sana. Kuna mzazi hapa amesema tatizo inayowazuia kufanya sherehe hizi ni kwa sababu anakuwa na watoto wengi. Kwa hiyo akiona akimfanyia mmoja, gharama inakuwa ni kubwa. Wewe unasemaje kwa hilo?
Ya, hilo anasema ni kweli, lakini mimi kwa kivyangu tawachunga siku zao wote wanaeneza, kisha nawafanyia pale siku moja tu.
Siku moja ili kulinda nani?
Yeah. Yeah, depends.
Oh, vizuri sana. Ushauri gani wa mwisho mwisho unaweza ukatuambia Vijana Power TV?
Ushauri nao wapatia muendelee na hiyo mambo, mnafanya vitu vizuri na tunaipenda sana, na Mungu awabariki kwa yote mko mnafanya tu.
Asante. Amen, amen. Asante sana sister kwa muda wako. Mungu akubariki sana.
Okay, thank you.
You welcome. Naona mama yake ya mtoto anapita pita hapa anasema mnasemaje Vijana Power TV? Welcome mamita. Naona mama amefanya kazi kubwa.
Upo nakuja bwana.
Ya mtoto huyu ni balaa.
Aha.
Mamito.
Yes.
Happy birthday kwa mtoto wako kwanza.
Thank you.
Na asante kwa kutualika tena.
Haya.
Mungu akubariki sana.
Haya.
Ni kitu gani kilichokusababisha ufanyie mtoto wako mwingine sherehe kama na hii?
Kwa kweli niliona tu nifanye hivyo. Itakuja kwa kumbukumbu kwake kesho in future. Yeah.
Okay. Maana kuna wamama wengine hapo wamesema sisi sherehe hizo zinatuzingua kwa sababu yeye inawezekana bado ana watoto wawili, sisi tunao 6. Kwa hiyo gharama inakuwa nzito sana. Wewe una neno gani kwa hilo? Je, kuwa na watoto wengi ndio kunazuia mtu kufanya sherehe ama vipi?
Actually siwezi nikawalaumu sana kivile, sababu kila mtu na jinsi anavyokuwa na kila mtu na majukumu pia.
Ndio.
Njia moja au nyingine wako na sheria, sababu ukishakuwa na watoto 10, watoto 8, sijui 9, hutaweza fanya sherehe. Unaweza lakini hautaweza kumuridhisha kila mtoto.
Kabisa.
Kwa hiyo njia siwezi nikawalaumu sana kivile.
Ndio.
Yeah. Lakini kwangu mimi binafsi naichukulia ni Mungu anisaidie niwe najitahidi kabisa kumfurahisha mtoto. Ingawa haitakuwa nakuwa kila mwaka, lakini nilikuwa nakuwa hata na chance kidogo tu ya kumfurahisha mtoto. Hiyo naomba Mungu anisaidie kabisa.
Ni kitu gani ambacho kina kusababisha unafanya to sherehe? Kitu gani? Yani kitu gani kinakugusa moyoni ambacho kinasababisha ufanye kitu kama na hichi?
Kwa ufupi wanasemaga umleavyo mtoto ndivyo akuavyo.
Kabisa.
Mimi nilikuzwa kwa mazingira kama haya. Yaani tulikuwa tunafanya nyumbani siku yako kuzaliwa ikifika hivyo, mzazi hata kama hata kufanya kitu kikubwa lakini anakupa kitu kidogo. Sasa hiyo kitu kilikuwa sana ndani mwangu, na mimi nikaomba Mungu nikikua niwe nafanyia watoto wangu jinsi wazazi wangu walikuwa wananifanyia. Sasa naweza sema kuwa ni hiyo kabisa waga ananifanya siku ya kuzaliwa ikifika ya mtoto wangu nakumbuka wazazi wangu walinifanyia hivi, na mimi niwafanyie watoto ili wanikumbuke jinsi mimi ninavyokumbuka wazazi.
Wow, wonderful. Kabisa. Hilo ni neno zito sana na lina make sense, au sio bana?
Yeah.
Jambo gani la mwisho unaweza ukatoa ama unaweza ukatuambia Vijana Power TV?
Kwa ufupi, kama shauri kwenu nyinyi Vijana TV, maana bado nyinyi wa vijana wadogo.
Kabisa, Vijana Power.
Vijana pa, lakini na kabisa hiyo ni ukweli, kijana na nguvu, maandiko pia anasema hivyo. Mimi ningewaomba tu mzidi kusonga mbele, msirudi nyuma, maana mkisema mfuate maneno ya watu hamtafika sehemu mnatakiwa muwepo.
Yeah.
Kila siku watu wanaongea. Najua kipindi mlifungua hiki kitu kuna watu walisema mingi, oh sijui mtoto wa mchungaji anafanya hivi, lakini lazima ufikie ndoto yako na uifikie njia nzuri pia.
Ndio.
Mimi ningeomba tu muendelee, mshikamane na Mungu na mzidi kusonga mbele.
Ndio.
Maneno ya watu kila siku huwa wanapatia mtu bidii ya kuendelea.
Kabisa.
Bila mtu kusema hutojua kama kitu nafanya ni kizuri na ni kikubwa vile. Na ingine pia kwa watu ambao wanatutazama, hawa vijana tuwaunge mkono.
Amen.
Umoja ni nguvu, si ndio vile? Unapomsaidia mtoto mwenzako na wewe kesho atasaidiwa. Kwa hiyo tuwaunge mkono ukiwa na pati ndogo kama hivi, nje biashara vyao, wanafanya kazi zingine tofauti, lakini anapofanya kitu kidogo muunge mkono na wewe Mungu atakubariki.
Sisi tumeshukuru kwanza na nina imani ni watazamaji wetu wamekuelewa zaidi.
Haya.
Asante sana.
Haya, asante, bye.
Sister ametupatia ushauri mzito ambao ndani yake mna ukweli 100%. Kama si Vijana Power TV tumeshukuru sana kwa ushauri wake. Maana ushauri wake ni muhimu sana kwetu, hata wa kwako pia. Unatupatia nguvu za kuendelea kusonga mbele. Maana kuna msemo mmoja unasema watu wanapokuwa wakikurushia mawe usiwarudishie mawe, bali chukua yale mawe ukajenge nyumba, au sio bwana? What can you say to your friends? I see they are really nice friends. They came to your birthday to celebrate together with you. What can you say? What can you tell them?
Guys, it's so nice for you to come here for my birthday. Thank you.
All right, all right.
Thank you.
You are so kind. I like your attitude. What can you say to Ruth?
She's my best friend and I'm happy to be at her birthday party.
Wow. Your friends really loves you. Wow. Oh, jamani. Nimekumbuka lile neno alilosema kwamba hizi sherehe zinasababisha watoto wawe na umoja na kujenga undugu pia. Kama mlivyoona Inavutia zaidi. What can you say to Ruth?
I will try to have a longer life.
Wow.
So awesome.
So awesome. Your friends really love you. I like this. What about you?
I just want to say that I'm happy to be here because Ruth is very special to me, and
Baby?
I just wish her happy birthday.
Oh, very nice. Very nice. I like that. You guys are so amazing. I like your attitude. So keep doing this for your friends, all right?
Yes,
Yeah. I mean, even to her. If she got birthday, you gotta go to her birthday and wish her some.
I have a birthday.
When is your birthday? All right. Thank you guys. Nice to have you. Happy birthday, Ruth. As Vijana Power TV, we wish you everything.
I just want to say something.
God bless you. Oh, say something. Say something.
It's so nice for my friends to come here, and I cut the cake.
Right.
It was so good, and I gave everybody one.
Right. Oh, yeah. So nice. So nice. Thank you so much. Thank you so much.
I love you.
You love your mom. What about your daddy?
Even my dad.
You love both of them, right?
And my auntie.
And your auntie. So nice.
And my baby.
And your baby. What's your baby's name?
Blessing.
Blessing. It's your brother, right?
My baby brother.
Your baby brother.
Bless.
All right. It was so nice to have you. Thank you so much. I'll see you next time.
Bye.
Vijana Power.
Hii ni Vijana Power TV.